Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurril mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, katika kukumbushana tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hasa tunapolekewa ama tunapoingiliwa ama tunapoishi katika siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam pana mengi ametufundisha tuyafanye, moja wapo ikiwa ni la kusoma Surat Al-Kahfi, wakati alipotuambia katika hadithi zilizokuwa na mapokezi tofauti zilizokuwa sahihi, Mtume alayhi salatu wasallam akisema kuwa atakayesoma Surat Al-Kahfi usiku ya Ijumaa ama mchana wa Ijumaa, basi huyo huishi katika mwangaza toka siku ile mpaka kufika Ijumaa nyingine. Huishi katika nur, mwangaza toka pale alipo mpaka kufika katika Al-Baitul Atiq, nyumba ya kae, yani Al-Ka'batul Musharrafa, toka pale alipo mpaka kufika inana sama, kilele cha mbinguni. Bimaana huishi katika nur iliyokuwa kubwa sana kwa sababu ya kusoma Surat Al-Kahfi usiku wa Ijumaa ama mchana wa Ijumaa. Haya ni mafundisho madogo ambayo Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ametupatia sisi tuweze kuyatumia katika maisha yetu, iwe ni sababu ya kufaulu sehemu tatu hapa duniani, katika makaburi yetu na kesho tutakapokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaumal hashri, siku ya watu kufufuliwa kwenda kufanyiwa hisabu. Wakati ukipiga hisabu aya zilizoko katika Suratul Kahfi na usomaji wako ule ulionao, utapata inshallah taala uwe mzito wa kiasi cha mwisho kabisa katika kusoma. Huwezi kumaliza jisaji moja, huwezi kumaliza nusu saa, nusu saa, saa mzima maliza inshallah taala, kwa sababu ya kupata nur kiasi hiko cha wiki mzima ya kutoka pale ulipo mpaka kufika Makka, pale ulipo mpaka kufika inana sama. Si hasara kupoteza jisaji moja kwa ajili ya khairi kubwa kama hiyo. Mbali na kuaminika na fitna ya Masihu Dajjal, mbali na kupata mengi ambayo ni ya siri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaficha katika thawabu na malipo ya hakika anayoyatoa kwa mtu ambaye atakuwa ni mwenye kuisoma Surat Al-Kahfi usiku wa Ijumaa ama mchana wa Ijumaa. Kama vile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alituambia kwamba tukithirishe mno, tufanye kwingi sana kumswalia na kumsalimia katika usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Usiwe ni mchache wa zad, usiwe ni mchache wa maandalizi, usiwe ni mchache wa thawabu ambazo zapatikana kubwa katika sala na salamu ya kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kisa kifupi, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameketi siku hiyo, akaonekana na furaha kubwa sana na masahaba. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wakimwambia Rasulullah, tutakuona uko katika hali ambayo si ya kawaida, furaha ulionao ni kubwa sana. Sema, vipi nisifurahi? Na malaika Jibril alayhi salam ameniteremkia sasa hivi, ananiambia atakaye kuswalia mara moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfutia madhambi 10 na humwandikia thawabu 10 na humnyanyua daraja 10 kwa mtu ambaye atamswalia mtume mara moja. Vipi nisifurahi na hali ya kuwa anayeniswalia mara moja huswaliwa na Mungu na malaika mara 10? Na haya tumeyazungumza tukisema wacha kuswaliwa na Mungu, wewe uwe utaswaliwa na malaika peke yake. Malaika idadi yao ni wangapi? Hakuna anayejua idadi ya uhakika ya malaika isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idadi yao ni kama mchanga, mchanga wa ardhi dunia mzima, idadi ya mchanga ni kiasi gani? Huwezi kujua idadi yake. Sasa swala moja tu ya malaika wote, wewe utakuwa una malayin taralayin, sio hata hisabu ambayo haisemeki.
Za swala za malaika kukushukia wewe kwa sababu ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad mara moja. Kaif watakapokuwa wakuswalia mara 10? Kaif swala ile iwe wewe waswaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Sasa inapofika siku ya Ijumaa, usiku wake kuamkia Ijumaa ama mchana wa Ijumaa, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam atuambia tufanye kwingi mno kumswalia na kumsalimia. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tutakiwa tuyafanye katika siku ya Ijumaa: kusoma Surat Al-Kahfi na kukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.